Juu hakuna venye tutakuwa kwa hao tuna, it's like tuna, let's say it's like wote tuna grieve.
Just friends.
Me and for, yani tumekwanga tu mabeste. Actually we have known each other for just some few months. Hata hatujamaliza one year.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kindly subscribe, like, comment and share. If you are new here, please ring that notifications bell inakuanga hapo chini. Ring that notifications bell so that you get notified anytime I upload a new video. Welcome to Mutuma M'Nairobi official YouTube channel. Leo hapa niko na mrembo, nataka tupige story na yeye. Ni mtu ambaye najua wengi sana wanamjua pale nje. Amekuwa kwa limelight now for some time, watu wengi wanamjua. You've watched her videos, very entertaining videos by the way. So nataka tupige story na yeye alafu tusikie hii 2022 anatupangia nini. And guys, I know you want to know ni nani. Sasa ehe,
Poa. Yeah.
poa,
Mi niko salama, naendelea vizuri.
ehe,
Napambana na life tu Nairobi.
unapambana na hii maisha hapa.
Tuko tumeanza mwaka mpya na fujo. Yeah.
Unasikia life imeanza na fujo vibaya sana. So anyway, before tuende mbali, introduction, unaitwa nani, unafanya nini hii Kanairo?
Okay, naitwa Koko Mitei. I'm a content creator, I'm a YouTuber. Yeah, and niko in Nairobi, currently I stay in Nairobi. Yeah, nilihamia Nairobi last year. And tumekuja kupiga hustle Nairobi. Yeah, tuliona hakuna haja tukae ushago na hakuna kitu tunafanya ushago.
Ehe.
Yeah, so we are here to chase the paper or chase the bag.
Ni kuchase the bag.
Yeah. So hiyo ndio kitu tunafanya tu saizi Nairobi, hakuna kitu ingine ya maana sana.
Ehe. Eti hakuna kitu kingine ya maana. Content creation si kitu ya maana wewe.
Sisema it's content creation only, but hakuna kitu, apart from that,
Ehe. Ehe.
maybe tupate vitu zingine za kufanya during the year.
Ehe.
Yeah, but for now hakuna kitu ingine, tuko tu hivyo tu content creation peke yake.
Ehe. So hiyo zingine zikikuja ni side hustle.
Yeah.
Unajua ni main job.
Yeah, this is my main job actually.
Ehe.
Yeah, even though tukusomea hivi vitu lakini
Inabidi sasa ufanye.
yeah, anything that brings income to your pockets or brings money to your pockets, hiyo ndio unafaa kusukumia sana.
Ehe.
Yeah, that's your main hustle.
Vile umetuambia umekuja hii Nairobi. Kwanza wacha tujue umetokea wapi before ufike Nairobi.
Okay, I used to stay in, actually I'm from Kericho, but last year I used to stay in Nakuru before I moved to Nairobi. Yeah, so nili after my late husband alipass, nikaamua, there's no need for me to stay in Nakuru. Nikaamua let me start a new life in Nairobi, because hiyo time nilipangwa pressure, nikaamua yenyewe by the change of environment will help you. So I moved to Nairobi and yeah, here I am now.
Okay.
Nimepambana kutoka last year, sikuwa najua hata tutafika hapa hivi sai.
Ehe.
Yeah, but yeah, Mungu amekuwa mwema.
Sasa hii umefika mbali. Ehe.
Yeah, tumekazana sana, tumeshinda tukipush tu.
And that's good. So talking about your late husband, kuna story umetaja hapo na pia mimi ikanigusa, and I know some people have watched your story out there, na ni story ambayo niliona kwanza it's very emotional because of what happened. So kwa wale ambao wanakutazama hapa kwa mara ya kwanza, briefly tell us about it.
Okay, so me and my late husband, we used to stay in Nakuru. Yeah, and we got married in 2020. Yeah, before he, alafu akapass in 2021 April. Yeah, he was knocked by a car. Alipata car accident, aligongwa na gari kwa barabara by a hit and run, and then he passed on the following morning. So since then, yani sikuwa itaka like nini, sikuwa itaka kukaa home sana, 'cause I felt like the more nakaa na watu home, inakaa nitakuwa bado nitabaki kaa niko stuck.
Okay.
So I decided let me venture into a new place. If let me see if I can start my life in a new place hivyo tu. So I came to Nairobi, met new people, made new friends, and life began. Yeah, until now.
Na wakati ambapo unasema mlikuwa mmeoana alafu he passed on, mlikuwa mmekaa kwa ndoa for how long?
We were married for 8 months.
Only.
Yeah, for 8 months only. So yeah, unfortunately hata we never celebrated our anniversary, our 1 year anniversary. Even though tulikuwa tumesaikianga sana. Yeah, so hatukuwa ime ku celebrate our 1 year anniversary. Yeah, so we were just married for like 8 months only.
Oh, that's very sad. Lakini sasa tuko hapa at least Mungu amekupatia nguvu ukafika hapa.
Yeah, nashukuru sana. Though it hasn't been siwezi sema imekuwa an easy journey, but God ameshinda akicome through every time. Kuna many times sana nimeshinda nikislide back, nikifall back. I've been many times I've lost control over myself. Mi mwenyewe nimeshindwa kujihandle nini, but yeah, tumefika hapa. God has been great.
Okay.
Yeah.
Na ni kweli Mungu amekuwa mwema because right now vile nimepata Koko, she's very happy. Ako na energy, ako na nguvu. Kwanza tumepiga story sana hapa behind the scenes and Koko, I'm happy to see you kwanza na unaendelea vizuri. So talking about vile tu ulihama huko hivyo ukaingia Nairobi, how did you start life in Nairobi? Because putting in mind haukuwa umezoea kuishi Nairobi. How did you start?
Okay, so at first when I came to Nairobi, nilikaa Embakasi, nilikaa na some friends of mine pale Embakasi. That's for some few months before I decided let me move into my own place. So yeah, nilikuwa naonanga nilikuwa najiulizanga by that first, na hii Nairobi venye unajua ile venye tunakuwa tumesikianga ushago, Nairobi ni kungori, huwezi ishi bila pesa. So me, I was in Nairobi, niko peke yangu, hakuna mtu ananilipia bills, yani mi peke yangu kujitafutia. And then I was like, ah, why not, acha nijaribu maisha. So venye I moved to Roysambu, and then moving to Roysambu, actually the first time haikuwa rahisi sana kusettle down 'cause like bills zilikuwa too much. Si venye nilikuwa na expect venye mi nilikuja. So at first nilistruggle sana, but with the help of some few friends and yeah, and my family, tuka at least nikafika penye niko. So yeah, okay, vitu nililose vitu mingi venye niliingia Roysa. Okay, venye nikianza kuishi maisha ya Nairobi, like I had to sacrifice a lot to be where I am now.
Okay.
Like I had to lose some friends in order to get to where I am. I had to lose some family members. I had to lose a lot of connection from certain people, yeah. Because the more una grow, you get to understand that kumbe si watu wenye mlianza nao at first ndio mtafika nao penye unaelekea. Like you should accept the fact that kuna watu uta lose along the way ndio ufike penye unaenda. And a lot of sacrifices too, yani ndo make it in life. Yeah, so at first I never thought that mi nitaifika penye niko. Actually, I thought maybe nitakaa Nairobi 2 months hivi, niamue nirudi ushago.
Mtu.
Yeah, but then nilikuwa nakaa hivi mabeshte wangu, inafika point maybe there were times where nilikuwa nafika kwa breaking point kabisa, but then ile nikiambia mabeshte wangu, ni aje mi I'm given up, because there's a time where I used to tell my friends, me I'm tired bana, me I'm tired of Nairobi, I'm tired of the bills. And then you are like, by the way, unajua kuna mtu alikufukuza kwenu.
Yeah. Ehe. Unakumbuka hapo hivyo wewe ndio ulijileta Nairobi.
Najiambia, we, hakuna mtu alinifukuza kwetu, nateseka Nairobi.
Ehe.
But then mabeshte wangu wananiambia, "Hey Koko, you know you're better than those people who are still at home, wenye bado wako under their parents' care, bado yani hawajaanza jifunza hata kulipa bills nini." So wakanipusha, wakaniambia, "Ah Koko, ukiona umefika hii point kenye you can pay your own bills, you can finance yourself, wewe uko better off than mtu mwenye bado anadependia mzazi home, mwenye bado anachungwa na pero." Yeah, so nimekuwa tu nikiomba Mungu hadi saa hii. Yeah. Lakini Mungu tu ako tu mwema tu.
And na Mungu ni mwema. Mi actually ukiangalia smile yenye Koko ako nayo you can tell amependwa sana na Mungu. Talking about friends. Sometimes when you go through such situations unapoteza marafiki sana.
Yeah.
Please advise people out there, waambie kunaendanga aje in such a situation it comes your way, what happens to friends?
Okay, sometimes it gets to a point where like you're going through a tough time, you're going through some tough moments in your life. Maybe hata umegongwa na depression, but then you see those people wenye wanaitanga friends, unakuanga na mabeshte wengi, but only a very few people will come through for you. Like the only, yani nitakwambia sijui, not even your family, not sometimes even your family members might even neglect you or might even forget about you, but kuna wale watu wenye the very few people. That's why tunasemanga keep your circle small, 'cause hao mabeshte wenye unakuanga nao wengi hawatakuja kukusaidia.
Yeah.
Kwa time me, there was a time hata I was running, sijui nitasema I was undergoing depression, but then Nobody, it's like nobody could notice it apart from like the few people who are close to me. Those are the only people wenye walirealize, Koko maybe, hao ndio walikuwa wanajua yenyewe Koko is going through a tough time, na walijaribu kuni pull up to bring at least to bring a smile on my face. Yeah, hiyo period yote. But ni very rare, mabeshte wanakutorokanga. Hakuna siku kenye utai expect ati uko broke, umeshikwa na bills Nairobi, ama hata uko ati beshte yako ati imeshikwa na polisi hata siku moja. Like very few will come through for you. Very few watakukuja kutoka hiyo jela umeshikwa.
Yeah.
Yeah, so I think that's what I've learned mimi na mabeshte wangu. And actually me, ever since last year, I've changed. Like mabeshte wangu wenye nilikuwanga nao last year before Dante pass, like we rarely talk. Siku hizi we don't even talk at all.
Okay.
Wengine hata maybe ni time ya biashara tu ndo tuna communicate, but it's like I lost connection with my past life. I lost connection with my past friends na kila mtu tu mwenye alikuwa huko. Yeah.
So mnasikia pale nje tunawajua sana. When such a situation comes, mtu amepata shida, watu wanahepa. I don't know why, but tunashukuru tuko na Mungu. That's why Koko ako na Mungu na ako hapa na anafurahi sana kwa sababu maisha yanaendelea vizuri. So Koko, going on to the next thing, umesema unafanya content creation.
Yeah.
So what kind of videos do you do in your channel?
Currently, I'm trying to venture into traveling and pranks, yeah, and my random vlogs too, yeah, my life, generally my life, yeah, and some inspiration. I'm hoping that this year, yeah, naweza get to inspire some few people, yeah, in my maybe my fans or my family.
Okay.
I'll get to inspire them through my channel. Yeah, that's what I'm hoping to do this year, because nimeanza mwaka kaa niko blank kiasi.
So hujakuwa na plan, hujui utafanya nini?
Okay, so actually, the problem came in when actually I was expecting to join school, to go back to school this year.
Ehe.
So last year nikienda home, I was like, I knew this year I'll be kind of busy going to school, doing my vlogs while in school or with my friends or things like that. But then venye siku manage to go back to school, ndio sasa nikashindwa. Sasa so I'm back to square one. I'm like, wow, I didn't have a backup plan for this January. So at the moment I'm just trying to figure out vitu nitakuwa nikipost, yeah, about my life too. Yeah, 'cause sinanga vitu mob ya kupost. Yeah, but hopefully I'll be keeping you updated with my, well, najua watu wengi wanapendanga my relationship status.
Yes.
Nitakuwa na update huko. My new family, my friends, my tutaona career tutapata hii mwaka ama kazi tutapata.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Na nakuja kwa hiyo story, but before that, hiyo lazima tuangalie.
Yeah.
But before that, Koko, umesema ulikuwa unapanga kurudi shule. Like what are you studying ama uliachia wapi?
Okay, currently I'm doing IT in Mount Kenya University. Yeah, but let's say I deferred from school. That was when COVID hit.
Okay.
So when COVID hit, nilideferring. I worked as an M-Pesa attendant for like some months.
Na hukuwahi ibiwa?
Sikuwa hivyo. As an M-Pesa attendant for some months before I got married.
Ehe.
Yeah, then after I got married, we had some plans concerning my studies and everything. But unfortunately now, when your shit really happened, like I'm back to square one. And I need to figure out how I'll go back to school again.
Okay.
Because now, currently, I'm just on my own. Yeah, ni mapero alikuwa ashanawa mkono kitambo, like in 2020.
Yeah.
Yeah, so at the moment I can just say I'm on my own. So I'm trying to figure out venye I'll get to raise my school fees, then I go back to school, nimalizane, then maybe tutaanza kazi ya IT tena apart from YouTube.
Yeah. Ehe.
Yeah.
Or at least utatafuta side hustle ya IT.
Okay, yeah, because that was my career actually before I started YouTube, because sikuwa najuanga like nitai kuja kufanya YouTube.
Okay.
Alafu si unajua ile notion ya African parents, lazima usomee kitu.
Lazima usome kitu fulani.
But actually hata mi pero wangu alikuwa anataka nikuwe daktari, lakini chemistry ilinishinda shule.
Hata unashinda watu wanasoma chemistry alafu wanakuwa nani in life?
Nakwambia, nili give up na hapo, but then so nikaamua, let me just deal with IT because that's the only, mi nilikuwa naona hiyo ndio kitu at least nilikuwa naelewa. And that was before I started YouTube. Because YouTube nilianza YouTube after nilikuwa nishadefer shule. Yeah, nikaamua acha ni pass time na YouTube, not knowing that YouTube would get to this point.
Yeah. Huku unajua kuna paycheck pia.
Sikuwa najua kwanza kuna paycheck inatoka. But then now saizi nafurahia at least. I thank God nilianzisha mapema.
Na unaendelea vizuri, tutaendelea kusaidiana.
Yeah, asante. Tuendelea kusukumana. Nairobi usipotumia akili kutafuta pesa, ukingoja tu ufanye ya career yako, utasota.
Hey, itakuwa ngumu.
Mi ningekuwa nangoja IT sahi.
Hebu imagine sahi.
Ningekuwa naishi hapa.
Hata ungekuwa around this area.
Singekuwa hata Nairobi. I think right now ningekuwa Kericho huko, nimekuwa kwa DC, kwa IT huko ama ni wapi? Yeah.
But anyway, at least now you have something to do. So now moving forward, kuna hii story. Nyinyi mabeshte kwanza na Faustin Don.
Yeah, we're friends.
Friends.
Yeah.
Hakuna quotes, ni friends. Yaani kama vile mimi nasa na mabeshte zangu pale nje, mabeshte tu.
Yeah, imagine me and Faustin are just friends, like pure friends hivyo. Unajua mimi nashindwa mbona bado watu wananiuliza swali after tulimaliza hiyo story last year. I thought tutaanza mwaka mpya na new things, new resolutions.
Kwa sababu watu But unajua kitu tumeona hatuwezi sahau. So tuliona mlikuwa mabeshte na Faustin, mmefanya videos and all that.
Yeah.
Tukaanza kujua bas, hawa watu.
No, I don't know. By the way, me, I've never understood why most of our fans wakionanga tu like tumeanza ku create content, they're like, "Ah, you and Faustin, you guys are pairable. Oh, mnafaa." Then at the same time bado mkianza kufanya na mtu mwingine bado tena the same same thing.
Yeah.
Unaona?
Nasema nice couple.
Bado mtaambiwa bado, yani mafans ni wale wale. Watakuanga tu hapo hivyo tu kukukomentia, but lakini me and Faustin we're just friends.
Just friends.
Me and Faustin, yani tumekuanga tu mabeste. Actually, we have known each other for just some few months. Hata hatujamaliza one year. Yeah, but I think the time tulikuwa tunafanyanga videos naye mostly was when I got to Nairobi sana sana. That was when at least bado tulikuwa tuna link up most of the time. Yeah, before kila mtu amue maisha yake sasa. Yeah.
I get you. Na ni kweli pia Faustin aliniambia mlikuwa mabeshte and I like that. And you know Koko, the reason why watu walikuwa wanafikiria nyinyi na Faustin mnaweza kuwa an item is because of what you people went through, that grief, vitu nyingi, so wakaona ni kama mnaweza saidiana kimawazo.
Yeah, but you know, hakuna venye, there's no way venye unaweza watasema aje, kuponesha wound na wound ingine. Ama kitu kaa hiyo, like two wounds haziwezi saidiana kuheal.
Yeah.
You need someone, let's say for me, I need someone who mwenye hajapitia hiyo situation. Juu hakuna venye tutakuwa kwa how tuna, it's like tuna, let's say it's like wote tuna grieve, unaona?
Yeah.
Hakuna vile tutamake. Both of us, we both need people wenye wako stronger.
Yeah.
Kwa situation yangu na Faustin, I don't think ingemake hata.
Okay.
Yeah, hakuna venye. So that's why tulikuwanga tu mabeshte, tulikuwa tunasaidiana tu, tunasapotiana. We used to walk each other through your grief process. At least tulikuwanga tuna share experiences, vitu amepitia. But juu unaona ukisikia at least Faustin anakuambia, "Ah, ilikuwa hivi na hivi na hivi," by the way unaona, ah, kumbe you went through it hata the same thing. So you know, ah, kumbe I'll get over it.
Yeah.
Juu at least your time, juu time tulipatana, yeye alikuwa amekaa for some months.
Yeah.
So at least yeye alikuwa anaweza niambia, "Ah, mi ilikuwa hivi na hivi." So naona yenyewe, ah, kumbe it's normal. And that was when nikaona, ah, by the way, kumbe hii ni kitu kenye with time unaendelea tu kuheal pole pole.
Yeah. Inaenda tu ikiisha.
Yeah.
Talking about you needed someone stronger. Mungu alikubariki ukapata mtu lakini ukamvalisha mask. Please tell us about that. Anaitwa Saint.
Saint.
Oh, tell us.
Ah, baby boy. Oh yeah, so currently, yeah, I met Saint.
Okay.
That was some months before 2021 ended, because tuko 2022.
Yeah, okay.
Yeah, and yeah, he's the new guy in my life. Yeah, na bado tunamweka chini ya maji kidogo 'cause yeah, for him unajua venye pressure tu iko saizi na watu, hizo madrama zote.
Yeah.
So for him, yeye alikuwa ana feel like he's not ready for that much of attention from people. Yeah, 'cause watu wengi watakuwa the moment tutamreveal tu hivi, watu wataanza kumsumbua definitely.
Yeah.
Yeah, juu obvious hapo hivyo mafamily watakuwa hapo, friends, they'll be like blah blah blah. But we'll be revealing him this year.
Okay.
And actually, we are waiting for our channel to be monetized, the Koko and Saint channel.
Uh-huh. Uh-huh.
So that was our target.
Uh-huh.
Tulikuwa tuna target to monetize hiyo. And luckily, yeah, tuko hapo, tuko hapo.
Luckily you are monetized. So anytime soon Saint anaonekana.
Yeah, hopefully by Valentine's.
Hey, hey, si munasikia hiyo story? Hapa kuna event wazi. Kwanza hey, Valentine's.
Yeah.
So tungoje hiyo season.
Hii Valentine's, where is your boyfriend? Where is your boyfriend? Mi wangu tutamreveal hiyo siku. Where is your boyfriend?
Oh.
So that's the time where mtaona Saint.
Okay.
Yeah, hopefully this Valentine's season tutamreveal. Yeah.
Na before sasa ukuje kumreveal, hebu tuibie siri, mlionana aje ama wapi?
We met, tulipatana huku Savu.
Ehe.
Actually, okay, yeye alikuwa beshte ya beshte yangu.
Beshte yako. Okay, ehe.
Beshte, yeah, let's say beshte ya bro wangu, because I have a family here wenye tuli, wanasemangaje, friends who became family.
Ay, ndio inasemangwa hivyo, ehe.
Yeah. So yeah, let's say sasa alikuwa beshte ya bro wangu mmoja hapa.
Ehe.
Yeah, so at first tulimeet like around, I don't know, September huko. So at first tulikuanga tu mabeshte for like some few months before tukaona tu before things went south.
Yeah.
Yeah, so that was when tulimeet, and yeah, he's a nice guy. And I can't wait for you guys to meet him.
Ehe.
Unajua saa zingine mtu watu wakiniulizanga maswali about him nashinda sana nitasema nini, nangoja nimreveal kwanza.
Kwa hata watu hawajamuona, wanaona tu mtu amevalishwa face mask.
I make sense. Si nakwambia I make sense ku explain to mwenye hawajui.
Hawamjui. Ehe.
Yeah, but he's a nice guy. Ame walk na mimi through my dark moments.
Okay.
I mean, yeah. And he's the most understanding guy I've met since last year.
Okay.
He's the most understanding guy I've met. So amekuwa akinipush every time na feelingi anaonanga tu mi yenyewe nimeisha, he's always there.
Wow.
Yeah, and he's the most, venye tu nimekwambia, the most understanding and the most caring person I've met so far. Yeah.
Wow, then there's this other question ambayo najua watu wengi sana nikitoka hapa kama sijauliza watauliza kwa nini Mutuma unataka hujauliza hiyo, because I've seen this question on your Insta stories. First of all, when did you lose your late husband?
In April 5th.
April 5th, 2020, 2021 ama 2020, 2021, that is tuko 2022, miaka inaenda, so yeah, actually tuko elections here.
Yeah. 2020. 2021. Yeah, tuko 2022. Yeah.
It is 2021 April.
Yeah.
People might be asking, did Koko move on faster? Alifaa kungoja kidogo ama what can you tell them?
By the way, I've seen hiyo swali nimeulizwa na watu wengi sana. And it even got to a time where I had to address that issue on my own channel, whereby I told people that me moving on is not a matter of time.
Okay.
It's not a matter of how fast I moved on. Because eventually, people, watu wanajua obviously ninge move on, si ndio?
Yeah, of course they know. Ni vile tu hawajui time, alafu ni kama wanakupimia. Wanataka sijui miaka 3 iishe ama 5 such.
But what I never understand is why they expected me not to move on, whereas in their own lives have moved on. Siwezi shinda ati I'm stuck me hapa hivi and people's lives huko nje zina move on. Because huwezi niambia ati saizi bado tu watu ati wanakaa tu like wana, yes, it happened, but then we all have to move on with our lives. And in order to heal, mi kitu nimekam kuunderstand ni in order for me to heal, I have to move on with my life.
Okay.
And I have to Try forgetting my past.
Yeah, sure.
Because the more na pull, the more I keep, the more nakaa kwa my past, is the more najidrain mi mwenyewe. And time waits for no man. Time inaendelea kusonga. We all have dreams to chase. We don't we all have dreams to chase. We all have goals.
Yeah.
Na miaka inasonga.
Yeah.
I'm turning 20 24 this year. And time waits for no man.
Time inasonga, maisha ya watu pia yanasonga na yako pia lazima yasonge.
Yeah, so mi niliona mi ilifika point, got to a point where I realized, maze, it's like it's only me who hasn't moved on with my life.
Yeah.
And I was like, ah, hakuna haja nijikazie, let me move on with my life. Because after all, I played my part.
Yeah.
I played my part. It was marriage till death do us part.
Death do us part, yeah.
Yeah, and unfortunately, death came sooner than we all expected. Yeah, but I knew with God. Okay, at first, mi kitambo, and I remember around April and May, nilikuwa najiambianga, no, I don't think I'll ever move on with my life.
Yeah.
Because nilikuwa naona, ah, mi sitai, I don't think I'm ready to invest in another person or invest my feelings in somebody else, then get the same maybe same report or something like that. So nilikuwa nimejiambia, ah, sidhani kaa naweza move on. But as time went by, I came to realize that it's only me who is stuck in the same position.
Yeah.
And I needed to just move on with my life.
Okay.
Yeah.
Wonderful. That's a great lesson by the way kwa wale watu ambao wanawatch hii video. This is a lesson from Koko Mitei, anasema kwamba please stop judging people. Msione kama mtu ame move on faster ama nini, msipimie watu maisha like unajua watu hupitia through this situation differently. Kuna watu they are more strong. Mtu anaweza maliza hata one year na feel I just need someone else in my life. Kuna mwingine ata take 5 years. So please guys, stop judging others because life has to go on. So Koko, before we end this video, I want you to encourage people out there. Kuna watu pale nje wanapitia situation kama hiyo na wanashindwa kushare. What can you tell them?
That God is always there for us. And God will never leave you or will never forsake you after amekuleta to where you are. Lazima atakufikisha penye yeye mwenyewe alikuwa anataka kukupeleka. And kwa mtu mwenye maybe alisha lose his loved one, or their husband or wife or their boyfriend or girlfriend, just have faith in God.
Yeah.
Have faith in God that God will come through for you. And try to just move on with your life. Yeah, despite what the society will always bring forward, or despite how the society will always react to your choices, just know that the society will remain to be the society. Na yeah, any life ni yako we kuishi. Usijinini sana. Usisikie vitu ya watu sana. And with time, time heals. Time heals everything.
Yeah.
Yeah, ni wewe tu kuomba na ku have your faith in God. Yeah, and another thing inakuanga, tomorrow is not promised.
Yeah.
Yeah, tomorrow is not promised. So live your life knowing that you might not wake up tomorrow. You might not see tomorrow. Yeah, so do whatever you want to do, like as soon as now.
Wow, very encouraging. Umesikia hiyo story and it's good that you learned that from Koko Mitei. So before I end this video, Koko, you are very strong. You are very strong.
Thank you.
Na tunakuombea Mungu azidi kukutia nguvu zaidi and maisha yako pia yaendelee kushine. Wewe ni mtu ambaye najua unajituma sana, utashine kabisa.
Asante sana. We are hoping for the best this year.
Ehe.
Mungu atatusukuma hii mwaka lazima tu make it. Wanasemanga tuomoke hii mwaka. Bado tuko Januari.
Hii mwaka tunaomoka. Kwanza mi nabakisha miezi ngapi? 4. Kutoka ai mimi.
Tuko karibu kumaliza the first month. So you have like 11 months and some few days to make it to this year. So hakuna time ya kuwaste, ni kusukuma.
Ni kusukuma tu. So by the Valentine's umesikia tunaenda kuona Saint.
Yeah, let's wait for baby boy this Valentine's.
Yes.
Yeah, for those who have been eager to see him, maze, go follow him at Saint Kenya on Instagram, and also follow us on YouTube at Koko and Saint KE. You never know, we might reveal him earlier than Valentine's.
Yeah, 'cause of high demand.
Demand iko nyingi sana, watu wanauliza.
Warembo warembo huku nje nawaogopa sana.
Watu hapa nje wanangoja.
Naweza mreveal nisikie kesho ati huyo si ule.
Huyo si ai.
And I hate chest pains bana.
Sasa yeah.
Acha tu nivumilie kwanza nikule hii Valentines vizuri. Then tutaona mambo zingine.
I know God has blessed you with a very good man. Jamaa ambaye hawezi kuchezea, ni mtu tu ambaye najua mtaishi naye vizuri.
Naomba hivyo.
Hata mimi nakuombea sana. Mimi nakuombea sana, sitaki upigwe heartbreak. Nataka tu ikuwe ni mtu mzuri, of course najua ni mzuri na mtaishi poa.
Yeah, amen. God will see us through.
Ehe.
Wanasemanga mambo yote na Mungu ni possible.
Yeah, sure.
Everything with God is possible. Yeah, so life yangu tu nimewekea Mungu tu achunge. 'Cause I realized wanasemanga we plan, but God decides. Yeah, we plan a lot of things. We plan a lot of things in our life, but eventually God always decides how your life will go. Yeah.
Good. Sasa tunamalizia hii story. Alafu sasa tungoje hiyo siku tuone Saint. Najua Koko ataniambia kama itakuwa event ama ni video atafanya. Tutajua tu, tuko around. Thank you, Koko, for having us. By the way, tuko kwake. Kwangu hakukai hivi. Thank you for hosting us.
You're welcome. You can always come over anytime.
Okay.
Yeah, whenever I'm free, ama unaweza niambianga tu early enough.
Ehe. Ehe.
You can come, we do videos here.
Wow, wonderful. Sasa nimealikwa, my friend. Wacha nikwambie Town Connection. So anyway, tukimalizia, remind them your channel, social media mahali unaweza kupata.
Yeah, go find me on Instagram at KokoMitei, at KokoAndDante, at KokoAndSaint Kenya. Yeah, and you can also follow us on YouTube at Koko and Dante. Get us to 50,000 subscribers. And Koko and Saint Kenya, get us to 10,000 subscribers. And feel motivated by my story. Feel inspired.
Wow, thank you so much.
Yeah, you're welcome. Thank you for hosting me on your show.
Oh, yes, karibu sana hapa.
Yeah. Bye.
Thank you. Asanteni sana watu wangu kwa kutazama hii video ambaye natumai kwamba imekufunza mambo kadhaa ambayo pia ni vizuri tu tujaribu kufunza wengine pia hapa nje, tuwatie nguvu. My name is Mutuma M'Nairobi na nashukuru sana sana. Najua kutoka hapa tunaenda kukula. Najua hatuwezi kutoka kwa Koko kama hatujakula. Lazima tudish. Thank you for watching Mutuma M'Nairobi official YouTube channel. See you on my next video. Bye.